Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amewaapisha wakuu wa wilaya wapya wanaoingia katika utumishi wa umma katika wilaya ya Kibiti Samuel Kalombo na Mafia Zefania Sumaye, huku akiwataka kwenda kutatua kero za wananchi kwenye maeneo yao. Tukio la kuapishwa limefanyika katika ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani na kuhudhuriwa na wakuu wa wilaya zote, makatibu tawala, wakurugenzi, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini.
Hakikisheni huwezi kuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya bora kama hujui wilaya yako. Lazima ujue wilaya yako kama unavyojua kiganja chako cha mkono. Changamoto zao ni nini? Kwa lazima mkasimamie kusikiliza kero zao, msikae maofisini, sikilizeni kero zao ni vipi. Mheshimiwa Rais amejitahidi sana. Serikali inajitahidi kutoa huduma za kiuchumi, elimu hiyo ni huduma za kijamii, afya ni huduma ya kijamii, maji ni huduma ya kijamii, barabara, umeme ni huduma za kijamii, wananchi wanataka.
Bado hatujapokea vizuri vyombo vyetu vya habari na hasa ambao kwenye halmashauri. Ninatambua wachache maeneo mengine bado hawajatosha, lakini bado tuna mengi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapata maafisa habari, lakini ikiwemo kutumia vyombo hivi ambavyo tunavitumia muda wote kuhakikisha habari zetu zinafika kwa wananchi. Wakipata habari, wakipata majibu ya maswali yao, wakiuliza wakajibiwa, wanakuwa na nafasi nzuri ya kuelewa kazi ya serikali, na wao wanakuwa ni sehemu ya ushiriki wa maendeleo ambayo yanafanyika kwenye maeneo, kwa lengo zuri kabisa la serikali kwa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanashirikishwa.
Naye mkuu wa wilaya Mafia Zefania Sumaye amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini na kuahidi kwenda kutatua changamoto za wananchi wa Mafia, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Pwani Mwishe Mlao akisisitiza wakasimamia ilani ya chama hicho.
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwangu kwa kunipa wajibu huu kwenda katika wilaya ya Mafia kuweza kutatua changamoto zinazokabili wananchi wa Mafia pamoja na kuenhance maendeleo katika wilaya ya Mafia. Tunayo miongozo mbalimbali, ilani ya chama, lakini Mheshimiwa Rais pia ametupa miongozo kwamba tuanze na nini vipaumbele, na kwa jinsi ambavyo tutaona changamoto zilivyo ndivyo tutakavyojumuika pamoja na wananchi katika kutatua changamoto hizi pamoja.
Kwanza naomba mkajifunze kwa wale wageni haraka sana kujua tatizo na hali ikoje katika wilaya zetu. Kajifunze kwa haraka kujua. Lengo letu ni Chama cha Mapinduzi kushinda, Rais wa Jamhuri ya Muungano kushinda na wasaidizi wake.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Juliet Ngarabali, Wasafi Media.